Niwahakikishie jambo kubwa moja, kupitia mwenyekiti wetu wa kamati ya shule tunakwenda kuboresha mikopo ya akina mama, vijana na watu wenye mahitaji. Lakini Mheshimiwa Rais safari hii ameweka mara mbili. Mikopo ya zamani ilikuwa inawaumiza waajiriwa wa serikalini, lakini leo Mheshimiwa Rais mikopo iliyoletwa hasa kwa kina mama kupitia wizara ile ya akina mama, ile mikopo haina riba wala haina masharti. Kinachohitajika wewe ni kuwa na kitambulisho cha kwamba ni mjasiriamali na unafanya biashara. Bilioni 200 Mheshimiwa Rais ameahidi ndani ya siku 100 zake za kwanza za urais wake atazipeleka kwa Watanzania wote. Niwahakikishie wajasiriamali wote maeneo haya Kipunguni, Kitunda na jimbo zima, tunakwenda kushirikiana kuhakikisha kwamba fedha zile zinaingia kwa wajasiriamali kupitia mwenyekiti wetu wa kamati ya shule. Ataunda vikundi vidogo vidogo vya wazazi vya kusaidiana. Nimeona vikundi vya ujirani mwema hapa na Turubai mmeliweka. Yote hayo ni katika kujiinua watu wa huku Kitunda, Kipunguni, Kivule na Mzinga na maeneo yote kwa ujumla wake. Rai yangu niwaombe sana wazazi wangu, mimi kijana wenu. Watu wengi wanafahamu kwamba CCM ukishafanya kura za maoni umeshinda uchaguzi. Sisi tunachotafuta ni uchaguzi wa heshima kubwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na heshima yake ni moja tu. Leo ametugea jimbo letu wenyewe la Kivule. Zamani tulikuwa tuna majimbo moja linatoka Mzinga, Kitunda, Kivule, Kipunguni linakwenda mpaka Chanika, Msongola. Leo jimbo letu ni moja na mbunge wenu ni mmoja atakayeshughulika na kata sita peke yake. Maana yake kata hizo inakuwa rahisi kuzifikia na kuzipelekea maendeleo. Sasa nyinyi wazazi wangu hapa mmekuja wazazi takriban 64 kulingana na idadi ya wanafunzi wetu. Niwaombe sana mkitoka hapa mkawaambie wananchi kwamba leo kijana wetu alikuja, tumemuona kijana mweledi, amepigwa na Chama cha Mapinduzi, msomi mzuri, lakini kiongozi wa muda mrefu kwenye serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10, uwezo wa kuwateteeni na kuwaleteeni maendeleo ninayo. Lakini ndugu zangu, niendelee kuwasihi tushirikiane kama familia moja, mshirikiane na kakaangu Mushi. Mushi ana uwezo mkubwa. Mimi nimekuwa diwani miaka 10, amenikuta mimi senior, lakini kipindi kichache alichofanya kazi ameonyesha umahiri na uweledi wa juu akiwa mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii ya jiji la Dar es Salaam na mjumbe wa kamati ya fedha. Haya yote niliyoongea ya maendeleo, pamoja kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha, lakini yeye ndiye alikuwa msimamizi wa ilani kwenye kata hii ya Kipunguni. Kwa hiyo nikuombe mwenye shule, mkurugenzi, uendelee kumuunga mkono, kumshika, kumsemea kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, apate kura nyingi sana za ndio. Lakini na nyinyi wadogo zangu, mimi kaka yenu, na mimi nilikuwa kama nyinyi. Tena nyinyi mmesoma shule nzuri sana, wapigeni sana makofi wazazi wenu. Wazazi wamewasomesha kwa gharama kubwa. Mimi hapa kaka yenu nimesoma shule ya msingi Tandale Uzuri. Mnapafahamu Tandale? Tandale mnapafahamu? Tandale ni huko kwetu, huko Uswahilini kabisa. Uwanja wa Fisi kama mnapasikia huko. Ndio mimi nimesoma pale, nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba. Baadaye nikasoma kidato cha kwanza mpaka cha nne kwenye shule ya Mtakatifu Matthew pale Mbagala. Baadaye nikaenda kuchukua degree ya manunuzi na ugavi nchini Uingereza pamoja na Masters of Science in Supply Chain huko huko nchini Uingereza. Lakini hizo nilikwenda kusoma sio tu kwa kulipiwa na mzazi, ni kwa scholarship, baada ya kuwa nimefanya vizuri la saba na kidato cha nne na kidato cha sita, baadaye nikamalizia vizuri. Kwa na nyinyi niwatake sana wadogo zangu, niwasihi msiende kuwaangusha wazazi, muende mkawe picha bora. Maana yake mtakachokionesha kule mtaani na wazazi wengine watapata kuvutiwa na kuwaleta watoto wengi zaidi kwenye shule hii. Lakini imani yangu hamwezi kuniangusha, mtafanya vizuri kwenye kidato cha la saba na kidato cha kwanza, mtachaguliwa kwenda shule nzuri zaidi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Wazazi na nyinyi msisite kuwapeleka kwenye shule za Mama Samia wakafanye vizuri zaidi, ili tupate viongozi wa leo na si tu wa baadaye. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!